Hii ni wiki ya mawasiliano katika bara la Afrika. Ni wiki ambayo inatoa fursa kwa wanahabari wetu, wana mawasiliano, wana uhusiano kuweza kutafakari ni jinsi gani wanaweza wakafanya vizuri zaidi kupeleka ujumbe kuhusu Afrika, sio tu kwa wananchi wake, lakini vile vile hata nje ya nchi. Nilichokuwa nasisitiza ni kwamba ni bahati mbaya, lakini ilitegemewa kwamba vyombo vingi vikubwa duniani ni vile ambavyo vinamilikiwa na wale ambao walikuwa wametutawala jana na juzi, na hata leo pamoja na uhuru tulio nao wa kisiasa wanatutawala kiuchumi. Kwa hiyo ujumbe mkubwa unaouona kwenye vyombo vyao vya habari ni ujumbe wa njaa kuhusu bara la Afrika, uwezo mdogo wa kujitegemea, maafa, ufisadi, ajali, ghasia. Hakuna kitu kizuri kuhusu Afrika. Lakini watu hao hao, ikumbukwe kuwa mataifa yao yalitutawala mpaka mwaka 61 kwa upande wa Tanzania. Huko nyuma miaka yote hakukuwa na maendeleo yoyote ya maana yaliyofanyika. Kulikuwa na maendeleo madogo ya vitu kwa ajili ya kubeba rasilimali zetu hapa, mali asili zetu, kupeleka Ulaya, kuendeleza uchumi Ulaya. Hakufanya chochote. Lakini kutoka 61 kwa upande wa Tanzania mpaka leo, mabadiliko yaliyofanyika hapa nchini ni makubwa kupita kiasi. Nilikuwa nasema mfano hapa kwamba 61 wakati Mwalimu anaunda serikali yake alipata tabu sana apate wapi watu waliokwenda shule. Kuna watu walikuwa ma taxi driver walionekana wamesoma wakapewa ukuu wa mikoa. Leo watu wenye shahada za uzamifu, madaktari, hawana kazi, wako barabarani. Wakina Dr. Tosha wako wengi. Nani? Dr. Shika wako wengi. Kwa hiyo tuna mabadiliko makubwa, nchi imebadilika, Afrika nzima imebadilika, lakini hakuna ujumbe mzuri kwenda nje kwamba Afrika imebadilika, lakini tumebadilika na tunakwenda vizuri. Ndio maana nimetoa wito kwa wanahabari, wana mawasiliano, wana uhusiano hapa kwamba hebu tuwe waangalifu. Kwa Wakristo hapo wanaelewa Biblia inasema neno huumba. Ukijisemea kila wakati kwamba mimi bana sifai, siwezi, na njaa na udhaifu, utaendelea kuwa na udhaifu. Lakini hebu tuwe wa kweli, tuwe wa kweli, tuelezee yale mazuri, lakini haina maana wiki hii kwamba tufiche maovu. Hapana. Kazi ya uandishi wa habari vile vile ni kukosoa penye upuuzi, vile vile ni kuanika hadharani yaliyo ya hovyo. Na katika kufanya hivyo tunaimarisha uongozi barani Afrika. Ni sehemu ya kuondoa ufisadi, ni sehemu ya kunyosha utawala wetu. Hatuna maana hiyo, lakini maana yetu kubwa ni kwamba jamani, pale penye mazuri tuseme. Niwatolee mfano mmoja mdogo. Tulipotangaza hapa kwamba tunanunua ndege, kuna nchi za magharibi zilisema watanunua ndege gani hawa? Lakini tuliponunua ndege 8 tena kwa kulipia sisi wenyewe cash, hakuna chombo chochote kilichoandika. Maana ni habari nzuri kubwa. Wanasubiri tu sasa ATC ikichelewa nusu saa, hiyo ndio habari kubwa kweli. Hii ndege inachelewa mno. Tukisema tunajenga reli ya umeme, wanashangaa umeme wenyewe utatoka wapi? Lakini wakati huo na sisi tunajipanga hapa, tunasema Stiglas lazima ianze kuchangia umeme. Yanakuja masuala mengine tena kwamba sijui hali ya hewa. Tuna tatizo hilo kwamba kwa kweli hatupati haki na vyombo vya nje vya habari, lakini na sisi tuna wanahabari wetu, tusaishe. Mkumbuke jamani, nyinyi mlikuwa wadogo, baba wa taifa alipokuwa anahangaika tuweze kujenga reli kutoka Dar es Salaam mpaka Piliposhi kuiokoa Zambia isitegemee Afrika Kusini. Hakuna nchi iliyokubali kutusaidia kujenga reli. Ni China tu iliyokubali kujenga reli. Ilipojenga mwaka 75, nchi zote za magharibi zikasema Tanzania na Zambia wamejengewa reli ya mianzi, Bamboo Railway ilikuwa inaitwa hivyo. Leo reli ya mianzi bado ndio reli bora katika Afrika, ndefu kilomita 1860.
Haijaporomoka, pamoja na jitihada za makusudi za maadui wetu kuinyima hii reli mzigo. Mimi naelewa na kutuvuruga. Wametuvuruga sana, lakini mimi na uhakika reli hii chini ya uongozi wa Rais Magufuli sasa hivi tutaipa sura mpya. Kwa hiyo ndio ujumbe wangu mkubwa tu hapa kwamba ndugu zangu, hebu katika wiki hii ya mawasiliano Afrika tuiongelee Afrika vizuri zaidi, kwa matumainio kwamba na sisi kwa kweli tutafika mbali, kwa sababu msingi tuliojengea ni mzuri, lakini vyombo vya habari visisahau vile vile wajibu wake wa pale panapokuwa hovyo kufichua.
Kwa hiyo tukija katika upande wa Africa Communications Week, hii ni movement ya wanataaluma wa mawasiliano. Wataaluma wote ambao wamesomea mawasiliano, hii ni movement yao, lakini lengo kuu ni kubadilisha mtazamo hasi wa bara la Afrika unavyoonekana katika maeneo mengine nje ya bara la Afrika. Lakini pia sio tu kubadilisha ule mtazamo hasi, lakini pia kuwasilisha, kucommunicate zile hoja mahususi zilizoko ndani ya bara la Afrika ambazo ni muhimu kwa maendeleo ya bara la Afrika. Kwa namna moja ama nyingine ni movement ambayo inaenda kinyume na zile propaganda zinazoichafua bara la Afrika. Kwa mfano, tumetolea mfano, public domain nyingi zina historia ya bara la Afrika, lakini unapozisoma kwa namna moja ama nyingine unakuta sio Mwafrika alioandika. Utakuta kaandika mtu kutoka Asia, kutoka Amerika au kutoka bara la Ulaya, lakini zile hazikuandikwa kwa lengo zuri. Nia na lengo ni kuleta mtazamo ambao ni hasi, kwa namna moja ama nyingine unaathiri maendeleo ya bara la Afrika. Sasa Africa Communications Week tunaamsha zile idea ambazo zimelala, lakini pia kupeleka ujumbe kwa serikali husika, kwa viongozi kama serikalini na sekta binafsi.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.